Naitwa Ali Kasim Mandai, mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, viti vitatu vya Tanzania Bara.
Nini kazi ya baraza la wazazi?
Baraza la Wazazi ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu. Kina jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na jumuiya ya wanawake. Jumuiya ya wazazi moja kati ya jumuiya ambazo zina majukumu manne. Moja kati ya majukumu yake ni kusimamia elimu, lakini la pili kusimamia mazingira, kusimamia malezi na mwisho kusimamia afya. Kwa haya ndiyo majukumu ambayo Chama cha Mapinduzi imeyaelekeza kwenye jumuiya ya wazazi.
Tugusie hapo, nimesikia kwamba baraza la wazazi lina jukumu pia la kulea vijana, na naona umepiga hapo TK Movement, taifa letu kesho yetu. Nini hasa kazi ya baraza hili la wazazi kwa makundi ya vijana kama?
Unapokuwa mzazi maana yake ni daraja. Ninaposema ni daraja, maana yake wewe unatakiwa kuhakikisha kwamba malezi bora ya watoto wetu, lakini pia kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kile ambacho wanakihitaji, fursa zote unawashirikisha ili waweze kufika kesho yao iliyo njema. Sisi kama wazazi kwenye baraza la wazazi na jumuiya nzima ya wazazi tunashughulika na swala la malezi kwa vijana wetu. Kwa hiyo kwa kuwa tunajielekeza kwenye swala la malezi, moja kati ya kazi zetu kubwa ni kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao. Kwa hiyo kwangu mimi kuona kuna movement vuguvugu imeandaliwa na vijana, nimeona ni jambo jema sana, kwa sababu sisi tunahitajika kuwa daraja siku zote. Na jambo hili halikuanzishwa na sisi. Toka waasisi wetu, ukiangalia huko nyuma hata rais wa kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa ni rais wa kwanza, babu wa taifa, alionyesha kwa vitendo kabisa anawajali vijana na aliwalea vijana. Katika hilo ukitazama kimsingi kabisa alishawahi kusema kwamba sisi kama wazee, sisi kama watu wazima tunatakiwa kuwapa fursa za kiuongozi vijana. Ili kundi ni kundi jema kulingana na malengo aliyojiwekea. Inaonekana kabisa kwanza wana mtazamo wa kubadilisha fikra za vijana. Na tunapowazungumza vijana wa Tanzania ni Tanzania nzima, na ndiyo maana unaona makundi yanatoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Umetaja mikoa, umetaja Kagera, umetaja wapi? Maana yake ni kwamba vijana watatoka katika mikoa yote ya Tanzania, watakutana Dodoma kwa ajili ya kuanzisha vuguvugu hili la kumsapoti Mheshimiwa Rais. Lakini kwa nini wanamsapoti? Kwa sababu ya zile ambazo nimezizungumza kwamba umeona kuna hamasa kubwa ya fursa ambazo wanazo. Kwa hiyo wanachohitaji ni kubadilisha fikra, lakini wanaangalia fursa za kiuchumi. Kwa hiyo vijana wote wanaokuja kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania wamezitazama fursa za kiuchumi, wakaona kuna kila sababu ya sisi kushiriki kama vijana katika makundi mema ya vijana ili kuweza kukaa pamoja na kujadili fursa zilizopo na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni jambo jema. Sisi kama wazazi tutaendelea kadri ya uwezo wetu kuwaunga mkono vijana wa Tanzania ambao wanaendelea kujiunga katika makundi ambayo yanafanya mambo mema. Na ukiangalia katika documents za TK Movement, ni jambo jema ambalo halitazami itikadi ya vyama, halitazami itikadi za vyama. Na kila siku tumekuwa tukisema kwamba sisi kama Watanzania, maendeleo ya Tanzania yatafanywa na Watanzania wenyewe na ni Watanzania wote. Hatuhitaji kukatika kwamba hawa ni wa upande huu na hawa ni wa upande huu. Na tukifanya hivyo maana yake tunaenda kuliangusha taifa. Kwa mshikamano huu ambao upo ndani ya TK Movement, kuleta vijana kutoka kwenye vyama mbalimbali, kwenye itikadi mbalimbali, kwenye dini mbalimbali, tuna kila sababu kama wazazi kuwaunga mkono. Na ndio maana nilipopata mwaliko wa kushiriki katika hii uzinduzi wa TK Movement siku sita kuwajibu kwamba nitakuwepo katika uzinduzi huo, kwa sababu nimeona malengo yao ni malengo bora kabisa, na ndio maana inabeba vijana kutoka katika makundi na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa mtazamo huo.